Tumejenga urafiki, tumejenga undugu. Kwa hiyo wote tupongezane kwa timu zote zilizoshiriki. Lakini pia yamezungumzwa mambo hapa ya mwakani, zimeshatolewa tafsiri mbalimbali, na mimi niseme tafsiri yangu ya mwakani ile ambayo sio ambayo walimu tumeielewa. Tafsiri yangu ya mwakani ni kwamba michezo hii ije tena. Kwa hiyo hapa watu wote tunaruhusiwa kila mtu kuondoka na tafsiri yake. Kwa hiyo tafsiri yangu ya mwakani ni ya kuanzisha, ni ya kuendeleza michezo hii. Na hili linajibiwa tu sasa hivi. Sisi Tulia Trust huwa tunajitahidi kuanzisha jambo ambalo tunaweza kuendelea nalo. Kama ambavyo mwaka huu tulianzisha tuzo kwa ajili ya walimu, wanafunzi na shule zilizofanya vizuri, litaendelea. Na pia mashindano haya ya walimu yataendelea. Na mimi naamini washindi wa ushangiliaji mwakani watakuwa washindi wa michezo. Nawatakia kila la heri. Lakini watu wa head office kule naona wamekaa mkao wa kusubiri zawadi inayotajwa. Tutatajwa sasa hivi muda si mrefu. Jambo lingine kwa haraka ambalo ningependa kulizungumzia. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia kwa kifupi ni kuwakaribisha ndugu zangu walimu kwenye marathon ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2019. Kama nilivyosema, tunajitahidi kuanzisha mambo ambayo yanaweza kuendelea mbele ili na sisi jiji letu liweze kusonga mbele. Kwa hiyo marathon itakuwa tarehe 4 mwezi wa 5. Tunamwomba Mungu aendelee kutupa afya na uhai, tuonane wote walimu pale. Sisi ambao tena tumeshiriki kabisa michezo, naamini tutashinda zawadi nyingi sana. Kuna hadi za mita fupi fupi pale. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, tuendelee na mazoezi ili hiyo siku tuweze wote kushiriki pamoja. Tarehe ni hiyo, lakini vijana wa Tulia Trust wapo na ofisi ziko Uyole. Utaratibu utatolewa kwamba tiketi zinapatikana wapi, lakini pia na vifaa kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo tafadhali walimu tuitunze tarehe 4 mwezi wa 5, naamini wote tutaweza kuonana. Jambo lingine ambalo limezungumzwa ambalo tutaliwekea utaratibu mzuri ni kuhusu viongozi wa walimu kutembelea bunge Dodoma. Sasa nimesema tutaliweka vizuri kwa sababu hapa leo tunaongea habari za michezo, tunaongelea timu zilizoshinda. Alafu timu zilizoshinda zote ni za mkurugenzi. Sasa hiyo itakuwa ngumu sana kwetu. Kwa hiyo walimu safi. Hilo tutakaa vizuri, tulichakate vizuri, alafu walimu watapewa taarifa. Lakini kuleta watu wa nani